Usiogope, siwezi kukudhuru.
Mbona unajitenga na wanakijiji wengine?
Hapana, nipo nao pamoja kila mahali. Na kwa nini unapenda kuja mahali hapa kila mara?
Navutiwa sana na eneo hili. Hili eneo ni tofauti sana na maeneo mengine.
Inuka, nifuate nikuonyeshe muonekano mzuri zaidi wa eneo hili.
Oh, sawa.
Mfuatilie huyu mtu wa ajabu kwa ukaribu ili tumjue ni nani. Mansa, unatembea kwa mshindo mkubwa sana. Karibu.
Sikutegemea kama utakuwa mahali hapa kama kawaida yako.
Nilijua utakuja, ndio maana nilikuwa hapa kukusubiri.
Najisikia amani sana nikiwa katika eneo hili, hasa karibu yako.
Uko na bahati sana Mansa.
Ndiyo, sikuwa na matumaini ya kupona kabisa.
Na bahati nyingine ni kuweza kuniona mimi.
Kwani mimi peke yangu ndo naweza kumuona? Huyu ni kiumbe gani? Na kwa nini mimi?
Kwani wewe ni nani? Na uliweza vipi kujua jina langu?
Mimi ndiye mkombozi wako. Niko hapa kurekebisha na kuweka sawa kila kitu katika eneo hili.
Basi wewe sio miongoni mwa wanakijiji. Na mbona uliniambia kuwa upo nao kila mahali?
Nipo nao kila mahali, Japo hawawezi kuniona.
Kwa hiyo wewe ndio ulioniponya matatizo yangu?
Ni asili ya mahali hapa kuhakikisha kila kiumbe kinaishi kwa usawa bila ya matatizo yoyote.
Asante mkombozi wangu. Jamali ameniambia nikawafiche mahali ambapo hampasi kuonekana na mwanakijiji yoyote mpaka pale ambapo atawafuata mwenyewe. Tunaweza tukaondoka.
Adela, hivi umeona wageni waliokuja hapa kijijini kwetu?
Babu aliniambia kuna wageni hapa wamekuja hapa kijijini kwetu. Wamevaa mavazi mazuri sana. Inaonekana huko walikotoka wana uwezo mkubwa sana kutengeneza vitu.
Mimi nilimwona mwanamke amevaa nguo nzuri mpaka miguuni.
Nitamwomba babu niondoke nao.
We Adela wewe.
Nataka nikaone vitu vingine vizuri vilivyopo huko kwao.
Lakini bado najiuliza, hivi ni mimi peke yangu ndo na uwezo wa kukuona?
Wewe ni wa kipekee sana Mansa.
Freshi kabisa sana. Sasa tusikilizane kwa umakini jamani. Inatupaswa kuwa majasiri sana bila kuogopa jambo lolote wala kukata tamaa. Na kama nilivyoambieni, kile kiumbe ni hatari na kina nguvu, ila hatuna budi kukabiliana nacho kwa sababu ile hazina ina umuhimu sana kuliko hata hatari yenyewe.
Na vipi kuhusu mpango wa Shemu?
Kuhusu mpango wa shemeji yenu, giza likiingia inabidi niwapeleke kijijini mle, na mtakaa ndani kwa muda wote mpaka pale ambapo shemeji yenu ataleta habari njema. Sasa muendelee kukaa hapa, wacha mimi nikatengeneze mazingira.
Ulisema wewe ndo unaweka kila kitu sawa katika hiki kijiji. Na vipi kuhusu kile kitu mahali pale palipobarikiwa?
Ule ni moyo wangu na ndio hazina ya thamani zaidi katika hili eneo. Imeshapita miaka 49 sasa tangu niuweke pale. Bila shaka wewe ndo Adela.
Umejuaje jina langu na wakati wewe ni mgeni hapa kijijini na una wiki moja tu?
Kwa muda mchache tu nimeshazunguka kijiji chote.
Lakini mimi hatujawahi kukutana kabla.
Ni kweli, lakini babu yako ameniambia mambo mengi sana kukuhusu wewe.
Kumbe baba ameshakwambia. Kwa hiyo tunaondoka lini?
Kwenda wapi?